Takwimu za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC zinaonyesha kwamba uchaguzi wa mwezi Oktoba tarehe 29 utakuwa na wapiga kura zaidi ya milioni 37,666,500 hivi. Hii ni kudhihirisha kwamba idadi ambao ya wananchi waliojitokeza wakati wa uboreshaji wa taarifa za wapiga kura na hata wale wapiga kura wapya ilikuwa na mwamko mkubwa. Tanzania wengi watakuwa na haki ya kwenda kuchagua viongozi wanaowataka. Ni baada ya kukamilika kwa siku 60 za kampeni ambazo zitaanza Agasti 28. Kuanzia hapo mpaka Oktoba 28, wagombea mbalimbali katika maeneo tofauti ya nchi watakuwa wanakwenda kunadi sera zao. Watanadi sera kwa wapiga kura hao milioni 37,665,000, huku lengo kubwa likiwa ni wa kuwafikia na kuwashawishi kwa yale ambayo wanaamini kabisa ndiyo matakwa ya wapiga kura. Katika eneo hilo pia kundi ambayo inaonekana ni kubwa ni la wanawake na vijana. Kwa hiyo kibarua ambacho wanacho wanasiasa hao ama turufu ambayo ipo kwa idadi kubwa ya wapiga kura ni kuwashawishi wanawake na vijana wapigie kura. Hiyo ndio itakuwa sehemu ya ishara ya wao kuelekea kwenye ushindi. Tutatupia macho kuangazia uwepo wa kundi hilo kubwa. Je, ni turufu kwao ama kwa wagombea na vyama vya siasa pekee? Lakini vyama hivi vya siasa na wagombea wanapaswa kufanya nini ili kuhakikisha kwamba wanawashawishi makundi haya mawili yaende kwenye sanduku la kupigia kura, lakini sio kwenda tu kwenye sanduku, ila pia wapigie kura wao na waweze kushinda katika kinyang'anyiro cha uchaguzi. Mimi naitwa Nurdin Selemani, nikikualika kwenye uchanganuzi hii leo. Matumaini yangu ya kwamba siku yako imekwenda salama usalmin. Studio tumemwalika Ochek Msuva, mratibu kutoka mratibu wa ajenda ya vijana kutoka taasisi ya Bridge for Change. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema, mambo yanakwenda.
Kwema kabisa. Mungu ni mwema.
Unawakilisha kundi la vijana, lakini kabla tujaenda moja kwa moja katika hilo eneo la vijana peke yake, kwa ufuatiliaji wako na kuangalia hali ya mambo inavyokwenda, kujiandikisha kwa idadi kubwa kwa makundi haya mawili ambayo nazungumzia wanawake pamoja na vijana, kunatoa picha gani kwenye maamuzi yenyewe ya sanduku la kupigia kura?
Wanawake. Sawa. Kwanza nafikiri tuanzie kwenye kwa nini kundi hili linakuwa kubwa zaidi ukilinganisha na makundi mengine. Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inaonyesha wazi kwamba kundi la miaka 15 mpaka 35 wako zaidi ya milioni 21, ni asilimia 34.5. Na hilo maana yake ni kundi kubwa. Lakini ukichukua kundi la miaka 35 kushuka chini ni karibia asilimia 70, na tafsiri yake ni kwamba Tanzania ni nchi yenye kundi kubwa zaidi la vijana, na pengine mahali pengine wamesema ni nchi changa zaidi, wakiwa wanamaanisha kwamba ina watu wengi wenye umri mdogo.
Mdogo
Kwa hiyo maana yake mwaka huu wakati tunajiandikisha, hilo kundi limekuwa limeongezeka sana. Kwa hiyo vijana wako wengi, na kila nyumba ukienda utakutana na kijana, lakini pengine sio lazima ukutane na mzee. Na hiyo tafsiri, kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, mwamko wenyewe miongoni mwa vijana ni mkubwa, uelewa na uhitaji. Kuna sababu kadhaa za mtu kujiandikisha. Mojawapo ni kwamba kile kitambulisho kile nakitaka niwe nacho. Kwa kuna vijana wengi na wanawake pia waliojiandikisha hivyo. Sababu ya pili kwa nini kundi hili linaonekana kubwa la wanawake sasa, ukichukua miongoni mwa hao vijana, kundi kubwa katika vijana ni wanawake. Kwa hiyo kwa vyovyote kundi lililojiandikisha la wanawake litaonekana kubwa kwa sababu miongoni mwa vijana ambao ni kundi kubwa, watu wengi ni wanawake.
wanawake.
Lakini vile vile sisi taasisi tulikuwa na kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura na kuangalia elimu ya kuandikisha daftari la mpiga kura na kuangalia ule mchakato mzima. Kwa hiyo tulikuwa na vibali viwili toka INEC.
Na ambacho tulikuwa tunashuhudia ni kwamba mwamko miongoni mwa vijana ulikuwa mkubwa. Hata kabla wewe hujampa elimu, rafiki yake ameshaona kwenye mtandao wa kijamii, ameshasikiliza Twitter, ameshaona Twitter, sasa inaitwa X, ameshaona kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo taarifa ziliwafikia vijana kwa ukubwa sana kwenye swala la kujiandikisha.
Okay.
Sasa umeuliza ina tafsiri gani kwenye sanduku la kura lenyewe? Hapa ningependa kurejea kwa mfano wito wa rais wakati anaongea na kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, alisema watawapa vipaumbele vijana na wanataka vijana wengi wagombee. Nadhani walikuwa wanagundua hii takwimu iliyopo kwamba kundi la vijana ni kubwa. Kwa hiyo maana yake ili tuwe na ile tunaita voter turnout, wapiga kura wengi mwaka huu, ni lazima kundi la vijana lihamasike vya kutosha kwenda kupiga kura. Na kuwa na kitambulisho na kwenda kupiga kura ni vitu viwili tofauti. Kwenda kupiga kura kunategemeana na sera za wagombea na ushawishi uliofanyika, umenishawishi kiasi gani kama kijana nikapige kura.
Okay.
Kwa hiyo inategemeana sera hizi zinabeba vipaumbele vya vijana kwa kiwango gani.
Kwa hayo makundi mawili.
Yes.
Tunaungana pia na Dr. Janet Mushi, mhadhiri kutoka Chuo cha Sauti pale Mwanza. Karibu sana Dr.
Asante sana.
Naam, hebu tuanzie hapo ambako ameishia Msuva. Tulikuwa tukiangalia nafasi ya maamuzi kwa makundi haya mawili, kwa vijana na wanawake, kutokana na wingi wao. Kwa upande wa wanawake kuwa wengi, hii wengi wanaitazama kama ni turufu, lakini inakuwa turufu kwa kufanya mambo gani ili kuweza kuwashawishi hawa watu waende kwenye sanduku la kura?
Ndio, kuna vitu vya kufanya ili kuweza kuwasaidia wanawake kwenda kupiga kura. Kama msemaji wa kwanza alivyosema kwamba kujiandikisha ni kitu kingine na kwenda kupiga kura. Mazingira yanatengenezwaje kuweza kumwezesha huyu mwanamke kwenda kupiga kura? Vipaumbele vipi? Nadhani tunahitaji kutangaza, tunahitaji kuwaelimisha jamii na kujua nafasi, tunawapa nafasi gani. Mfano wanawake katika kuwapa vipaumbele katika maeneo mbalimbali katika kupiga kura, na pia vile vile wanawake wajawazito, wanawake wenye watoto, vitu gani vitakavyofanyika kuweza kuwashawishi kwenda na kuto kukaa muda mrefu kwenye foleni na kuweza kupiga kura kwa muda ambao unastahiki. Vitu kama hivi vikianza kuongelewa mapema katika mpango mkakati wa kwenda kupiga kura vitawasaidia wanawake wengi waweze kwenda kupiga kura, kwa sababu wanategemea kuweza kupewa nafasi ambazo zitawapa kipaumbele kwa makundi hayo niliyoyataja ambayo yako kwa wanawake. Kuna walemavu, kuna makundi mbalimbali ambayo lazima yapewe vipaumbele. Yamekuwa yakipewa vipaumbele katika uchaguzi nyingine, lakini katika chaguzi hii kulingana na ongezeko hili tuitendee haki katika maeneo yote ya kupiga kura.
Umezungumza kwamba hizo nafasi za hawa wanawake wenyewe, lakini lazima kuwe kuna ushawishi wa dhahiri kumfanya kwamba mtu leo aje akusikilize kwenye kampeni, baada kwenye kampeni umshawishi aseme sasa naenda kupigia kura, na baadaye aseme sasa nitampigia kura Dr. Janet. Mambo gani ambayo vyama vya siasa na wagombea wenyewe wanatakiwa waende kuyasema kwa kina mama?
Katika upande huo tunahitaji vyama vya siasa na wagombea waweze kuuza sera zao, waweze kuuza sera zao katika maeneo mbalimbali. Kama nilivyotangulia kusema mwanzoni kwamba eneo la kwanza kabisa ni eneo la kuangalia, kuweza kumwangalia huyu mwanamke katika eneo la kwanza, uchumi. Wanawake wengi wanafanya biashara ndogo ndogo, wanahitaji mikopo midogo dogo, wanahitaji mikopo ya kuweza kujikwamua, ndio wanategemezwa katika familia, katika kuangalia watoto na vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunatengeneza sera gani za kuweza kuwafikia hawa wanawake, kuona mipango mkakati ya kuweza kuwasaidia, mikopo ambayo ni nafuu, hatukatai ipo, lakini iongezeke kwa kiasi fulani kuweza kuwasaidia hawa wanawake. Pia vile vile katika upande wa afya, sera zetu zielekee kule kuweza kumsaidia mwanamke. Tunathamini mchango wa serikali ambayo iko madarakani kwa kuweza kuongeza hospitali nyingi katika maeneo mbalimbali, kuweza kumwezesha huyu mwanamke ambaye ni mjamzito kuweza kupata huduma, lakini bado tunahitaji kwa zaidi. Kwa hiyo ni maeneo ambayo sera zetu zinahitaji pia kwenda kuangalia huko. Lakini pia katika upande wa elimu, Tunamuongeleaje mwanamke, tunamweka katika nafasi gani ili kuweza kupata elimu? Ndio elimu zetu zipo, ziko wazi, ukiangalia kuanzia huku chini katika shule za msingi, sekondari, lakini bado kuna changamoto ziko mbalimbali. Zinatengenezwaje, zinawezwaje kuweza kupewa kipaumbele ili kuweza kumwezesha huyu mwanamke aone kweli mimi hii kura yangu naenda kuipiga itanitoa hapa nilipo, au itatoa jamii yangu hapa ilipo, au itamtoa mtoto wangu hapa alipo. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya katika eneo hilo.
Tarudi kwako Dr. Janet Msuva.
Naam.
Tumepata picha kile ambacho wanawake kama chambo ukiwapelekea utawapata kwa wingi. Kwa vijana ipoje? Nyie mmekuwa mkifanya fanya mambo mengi na hawa vijana, mnakaa nao, mnajua mambo ambayo yanaweza yakawachochea na kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura.
Ndio. Na uzuri ni kwamba kuanzia mwaka 2000 kila chaguzi inayofanyika kundi la vijana tumekuwa tunatoa kitu kinaitwa ilani ya vijana. Na hata mwaka huu iko hapa, nitakuachia kopi ione, inaitwa ajenda ya vijana. Na humu vijana wamesisitiza maeneo makubwa matano. Eneo la kwanza likiwa ni uongozi na ushiriki katika siasa. Kwa hiyo unavyoona wanajitokeza kwa wingi, kimsingi ni kipaumbele chao. Hata ukienda kuzungumza nao kule, sio wakati tunaiandaa hii, maanake ni sauti za vijana zenyewe, tunawahoji wanataka nini, wangependa kuona nini. Na wanasema tungetamani kujiona tuko bungeni. Tungetamani kujiona sisi ni wenye viti wa vijiji, wajumbe kwenye serikali za vijiji. Kwa hiyo moja ya wito wao kwa mfano wanasema ikiwezekana angalau kwenye ngazi ya serikali za mitaa kuwe na asilimia kadhaa ya viti vinavyotengwa kwa ajili ya kundi la vijana. Wanasema ikiwezekana bungeni wa kundi la vijana wa kike limepata nafasi kwa sababu ya viti maalum, lakini kundi la vijana wa kiume halina nafasi, hawasemi viti maalum, lakini wanasema kuwe na utaratibu wa ushiriki wa vijana kwenye vyombo vya maamuzi, kwenye bodi kama za TANESCO zinavyoundwa. Wanasema je, ni kweli kwamba kijana sina mawazo ya kupeleka kwenye bodi? Kwa hiyo hayo ni maana yake kwenye eneo la uongozi lazima wanasiasa waje watuambie watashirikisha vipi makundi ya vijana kama sehemu ya kufanya maamuzi. Lakini kuna eneo la elimu. Vijana wanaongelea kwamba kwa mfano kuna kitu wamekisema, kwa nini hatuna sera ya ulinzi wa elimu? Vijana wanasema tungependa sera ya elimu ilinde elimu yetu, ili kama mabadiliko yanatokea yawe ni kweli yametokana na matakwa ya wananchi na uhalisia wa hali halisi. Kwa hiyo maana yake mtu yeyote, mwanasiasa yoyote akigusa swala la elimu, akiingiza teknolojia, elimu na teknolojia limewekwa mahali pamoja, akihusisha hayo yatawezekana. Lakini wanaongelea masuala ya afya ya akili, ustawi na afya ya akili. Wanasema kwa kimsingi, kwa mfano kitu kama hifadhi ya jamii, kwa maana ya ile bima ya afya, kundi la vijana linapateje? Wengi wao hawana ajira, wengi wao hawako na uwezo wa kupata ile huduma kwa haraka. Mifumo ipi rafiki inatengenezwa itakayomfanya machinga, bodaboda, hawa wanaita mawinga, wanaofanya biashara mtandaoni, waweze na wenyewe kuwa na bima za afya. Kwa hiyo mwanasiasa anayekuja na majibu hayo ana uwezekano mkubwa wa kusikilizwa na kundi la vijana. Lakini kwenye swala la ajira vile vile wanaongelea mambo hayo hayo kwamba hapa tunaboresha mambo yapi? Wanasema uchumi na fursa za kiuchumi. Tuseme ajira tu, tuseme ajira na fursa za kiuchumi. Mahali fulani vijana wanasema sio kwamba wanataka watengenezewe ajira, wanataka wawezeshwe kutengeneza ajira. Kwa hiyo mwanasiasa atakayekuja kuzungumza lugha inayomwonyesha kijana na yeye kama sehemu ya kutatua hayo matatizo, ana uwezekano wa kusikilizwa zaidi na vijana. Lakini vile vile mwanasiasa atakayeweza kutumia vizuri mitandao ya kijamii ataweza kulipata vizuri sana kundi la vijana na lugha atakayotumia. Mara nyingi ukienda kusoma kwenye ilani za vyama, mambo yale ni mazito sana. Kijana yeye hataki mambo mazito. Kwa hiyo ni muhimu sana wakati wa uchaguzi wanasiasa pia wajue ipi ni lugha sahihi ya kuwasiliana na vijana. Wakati mimi kwenye mtandao wa kijamii ningetaka kijana afanye mambo serious kidogo, lakini yeye anataka mambo yenye ucheshi kidogo, yenye userious kidogo. Kwa hiyo hayo pia yatasababisha kundi la vijana likampigie kura mwanasiasa fulani au chama fulani au lijitokeze kupiga kura. Kama tutakosea kwenye namna ya kuwasiliana na hilo kundi, basi uwezekano wa hilo kundi kujitokeza kupiga kura itakuwa unapungua. Lakini wameongelea sana eneo la mabadiliko ya tabia nchi na swala la uendelevu wa mazingira. Kundi hili la vijana lenyewe linajiona lipo leo na kesho. Linafikiri wanaokata miti na hawapandi mingine inawezekana hawana nini? Hawana kesho. Kwa hiyo wanasema kwa mfano, kwa nini kusiwe na kampeni kubwa? Wenzetu Marekani wana ile wanaitwa cops, wale cops. Kwa nini tusingekuwa na mtindo huo wa vijana kuanzisha vitaru, wapande miti, kuwe na kampeni ya vijana kupanda miti wenyewe. Lakini vile vile wanazungumzia kwa mfano kwenye ajira, wanasema kwenye ngazi ya mikoa kuwe na zile hubs, vile vituo vya kuwezesha vijana. Tayari wanajua kuna mikopo, lakini tafiti zinaonyesha wazi kwamba kundi hili la vijana likipewa mikopo, lisipojengewa uwezo, hiyo mikopo hawawezi kuitumia kwa usahihi. Kwa hiyo wanasema kwa nini kusiwe na vituo vya kuwezesha vijana kwenye ngazi ya mikoa, ikiwezekana ngazi ya wilaya, ambapo akishindwa kufanya mambo yake anaweza kwenda kumuona mtaalamu, kwa sababu zile njia za kawaida zinakuwa ngumu kwao. Kwenye swala la afya kwa mfano, kuna kitu wanauliza, wanasema ukienda kupata huduma ya afya, kijana anataka kupata huduma ya afya, labda anasumbuliwa na STDs, magonjwa ya zinaa. Sasa anafika pale anakutana na daktari ni wewe, unamwambia yani wewe tayari umeshaanza. Kwa hiyo huduma rafiki zinazoweza kuhudumia kundi hili zitalishawishi kundi hilo liwe karibu zaidi. Kwa hiyo ni lazima wanasiasa na vyama vya siasa viwe karibu na visizungumze kutoka wao wanasiasa wanavyoelewa, lakini wazungumze kwa lugha ambayo kundi hili linaelewa. Tume ya uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi, wakati wa kuandikisha walitumia kwa mfano teknolojia. Ilikuwa huyu anayetaka kuboresha taarifa zako unaweza ukaanza kuziboresha kutoka kwenye simu yako, alafu ukienda kituoni utaonyesha taarifa zako.
Nyumbani simu tu.
Vyama vya siasa vinatumia vipi mitandao ya kijamii kuwasilisha ilani zao katika lugha rahisi hizo siku 60 za kampeni, lakini vinaonyesha picha gani ya baada ya kampeni kutakuwa na nini?
Okay.
Kwa sababu pia baada ya kampeni vijana wanatambua, vijana wa sasa wanaelewa vizuri kwamba ninaweza kuwa chambo kama samaki nikavutwa, alafu nikaachwa njiani. Kwa hiyo lazima wanasiasa wazungumze lugha na vyama vya siasa vizungumze lugha inayoonyesha kijana hatanufaika tu leo kwa wakati wa kampeni, lakini mpaka baadaye.
Ni baada ya kampeni.
Lakini jambo la pili la mwisho ningeweza kusema ni muhimu sana vijana wawe sehemu ya mikakati ya vyama vya siasa kutafuta huo ushindi.
Okay.
Vyama vyote vya siasa havijatangaza wagombea kwa mfano ngazi za ubunge na udiwani. Ni vizuri sana wakazingatia vijana wenyewe wawemo kwenye hao wagombea.
Okay.
Na hili linasema sawasawa na kwa upande wa wanawake. Kama hawapo wanakuwepo, lakini wakati mwingine hasa kundi la vijana linasema sasa tunataka tumsikilize kijana mwenzetu akiwa anazungumza anakuwaje.
Anakuwaje?
Kwa hiyo ni muhimu sana hayo yatazame.
Msuva umewaibia pepa, naweza kusema wanasiasa na vyama vya siasa. Dr. Janet, sababu moja ambayo watu wanahitaji wanasema huwa inawasukuma wanawake wengi ni ule upendeleo ama upekee wa wanawake kuanza kuwa na viti maalum. Kwa hiyo maana yake wenyewe kwa wenyewe wanaanza kushawishiana kwamba bwana, lazima ujiandikishe ili tuende tukapige kura, tuchaguane na katika muktadha wa namna hiyo. Hilo pekee linaweza likawa ni sababu hiyo ya wanawake wengi kujitokeza, ama ushawishi upo mwingine na inabidi vifanyike vitu zaidi.
Nadhani sio ushawishi pekee wa kuwafanya wanawake waende wakapige kura, ingawaje pia ni kitu ambacho ni kizuri kwa kuweza kutamani nafasi na kuweza kuwepo katika nafasi hizo. Lakini mimi ninachokiona hapa ni uhamasishaji wa wanawake kuamka na kuona nafasi yao kama wanawake, na elimu iliyotolewa imewasaidia wanawake kuweza kujua nafasi zao, na nafasi ni nyingi. Inawezekana ikawa ni nafasi za uongozi, inawezekana ikawa ni nafasi yao katika jamii kufanya vitu mbalimbali, inawezekana ni nafasi za kuweza kujua sehemu yao katika uchumi. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba hiyo ndio sababu pekee, lakini mimi ninachoona ni kwamba elimu imewasaidia wanawake na tunatoka katika hatua moja hadi nyingine ya kujitambua kama wanawake, lakini pia vile vile tunatoka katika zile mila zetu na desturi za kumuona mwanamke kwamba hawezi, kumuona mwanamke kwamba yeye hawezi kusimama katika hii nafasi, au hawezi kujisimamia mwenyewe, au hawezi kusonga mbele, au hawezi kuweza kuwa na haki yake ya kupiga kura na kujisimamia, vitu kama hivyo. Nadhani huko ndo tunakotoka, ambapo ndo kunaleta msukumo mwingi wa wanawake kuona umuhimu wa kupiga kura na kuona umuhimu wa kuwaweka pia wanawake katika nafasi mbalimbali, ili pia waweze kuzisimamia hizi sera mbalimbali za wanawake na pia kuweza kuzisimamia na kuweza kuwakwamua wanawake wenzao.
Hebu nikupe nafasi uongee na kundi hili la wanawake ambao limekuwa ni kubwa na lina ushawishi wake, kuwaambia umuhimu wa wao kwenda kujitokeza kupiga kura na kuchagua viongozi wale ambao watashughulikia matatizo yao, kwa sababu matatizo mengi watu wanasema yanagusa zaidi kina mama, na kama kina mama roho zao zikiwa kwatu, basi jamii na yenyewe mambo yake yatanyoka.
Mimi napenda kuchukua nafasi hii kuambia wanawake kwamba wana nafasi kubwa ya kuleta mabadiliko. Kwanza, nafasi ya kwanza ni sehemu yao kutambua utu wao na nafasi yao na haki yao ya kupiga kura, kwa sababu kwa kupiga kura na kwenda kuchagua viongozi sahihi, wanakuwa wametengeneza nafasi ya wao kuweza kusikilizwa, wao kuweza kupita katika matatizo mbalimbali. Lakini pia kwa nafasi hiyo wanaoenda kuitumia wanawake watajikwamua katika maeneo mbalimbali. Haijalishi wanaoenda kumweka kiongozi ni mwanamke au ni mwanaume, lakini wanachotakiwa kuangalia ni kwamba mifumo inatekelezwa, mifumo iko vizuri na wanamchagua mtu sahihi ambaye atasimamia sera mbalimbali. Wanawake tunapitia vitu vingi katika familia, katika mambo mengi, na tuchague viongozi ambao watatusaidia kutoka hapa tulipo. Katika eneo la uchumi wataangalia maeneo gani ya kuweza kuwasaidia wanawake, wataangalia katika eneo la afya, wataangalia ni vitu gani vya kuweza kusaidia wanawake, wataangalia katika eneo la elimu, wataangalia katika maeneo mbalimbali ya kuona ushawishi wa mwanamke katika uongozi, katika kuweza kufanya, katika kuweka usawa.
Teknolojia imesababisha nimempoteza Dr. Janet kutoka kule Mwanza. Alikuwa akishusha nondo za namna ambavyo wanawake na nafasi yao. Wakati wetu umetukimbia kweli kweli. Msuva, hebu tumalizie sasa. Uliiba pepa ukawapa wanasiasa na vyama vya siasa.
Vya siasa.
Hebu malizia sasa kwa vijana wenyewe.
Kwanza ni muhimu kijana yeyote yule ajue kwamba ni haki yake, lakini sio haki tu, ni wajibu wake. Maana kuna haki na kuna wajibu. Ni wajibu wake kupiga kura, ni wajibu wake kuchagua kiongozi, na ni haki yake kupiga kura na ni haki yake kuchagua kiongozi. Ni vizuri kuitumia vyema haki hiyo. Inakuja kila baada ya miaka 5. Miaka 5 mingine tena utatakiwa. Sasa kama hautashiriki kwenye mchakato, utalalamika sina ajira, lakini haukusema maswala yako, haukupata nafasi ya kushiriki mikutano ya vyama vya siasa. Washiriki, waulize maswali wagombea yale yanayohusu maslahi yao. Lakini jambo la msingi sana, Tanzania yetu ni moja tu. Ni vizuri makundi haya yote, hata daktari amesema pale, makundi haya yote yatajitokeza endapo kuna amani, usalama na utulivu. Ndiyo makundi haya yataenda kupiga kura. Lakini muhimu makundi haya yawe sehemu ya kutengeneza hayo mazingira ya amani na utulivu. Hata kama anaenda kwenye chama kingine AB, vyama vyote hivyo aende kusikiliza akiwa na amani na utulivu, akizingatia sera na kuhoji zile ambazo angetaka kujibiwa au kupewa maelezo zaidi. Lakini ni muhimu kila mmoja awe mwezeshaji wa mwenzake. Yule mwenye taarifa zaidi atumike kumpa taarifa njema hizo mwananchi mwingine. Na hii inaenda sambamba kwa wanawake na vijana. Kuna makundi ya vijana walioko mjini wana taarifa zaidi kuliko makundi ya vijana pengine walioko pembezoni. Huyu aliyeko mjini anamshawishi na kumpa taarifa gani yule aliyeko pembezoni. Na wakati mwingine vijana walioko pembezoni wamewasikiliza zaidi vijana walioko mijini au walio kwenye vyuo vikuu au kwenye taasisi za elimu mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri kila kijana akawa mjumbe wa kufikisha ujumbe mwema, lakini vile vile akawajibika kutekeleza yale yanayopaswa kutekeleza. Kwa wale wanaogombea, watafute, wazungumze na makundi yote, wasiende kuzungumza tu habari za vijana. Wanahitaji kura za vijana, wanahitaji kura za kina mama. Kwa hiyo pia vijana wasibebe ajenda zinazosema tu ujana, wabebe ajenda zinazosema taifa letu, nchi yetu na jamii yangu kwa ujumla wake.
Okay.
Asante.
Maneno ya kwake Ochek Msuva hayo, mratibu wa ajenda ya vijana kutoka taasisi ya Bridge for Change. Lakini pia teknolojia ilitupeleka mpaka pale Mwanza St. Augustine, tukaungana na Dr. Janet Mushi. Nikushukuru sana Dr.
Asante sana, asante sana.
Naam. Nikushukuru sana Msuva.
Asante sana ndugu yangu.
Naam, nukta hiyo inatufikisha tamati ya uchanganuzi kwa siku ya leo. Tulikuwa tupia macho makundi mawili ambayo ni turufu kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 ambao ni wanawake na vijana yaliyokuwa kwa wingi wake. Hivyo tumeangalia namna ambavyo wana nafasi kubwa kwenda kufanya Maamuzi katika sanduku la kupigia kura. Mimi naitwa Nordin Selemani, nikutakie tu usiku mwema, panapo majaliwa tukutane tena kesho. Kwa heri.